Hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania, kipindi kimoja kabla ya kumaliza mwaka wa 2016, lakini kipindi hiki kinakwenda kurushwa kwenu katika wiki ya sherehe za Krismasi, na tunatokea Dar es Salaam siku ya leo, eneo hili la Magomeni Mikumi. Tumekuja kujiunga na watoto wetu, kundi ambalo ni kati ya makundi nchini Tanzania na nchi zinazoendelea yanayokuwa yakiachwa ama kusahaulika katika shughuli mbalimbali na katika sherehe mbalimbali zikiwemo za Krismasi, Maulidi na shughuli nyingine. Lakini leo hii Mimi na Tanzania imekuja kujiunga na watoto hawa ikiwa tu kama ni moja ya saini za kuonyesha kwamba upendo kwa watoto ni haki yao, lakini kikubwa ni kuonyesha kwamba ni muhimu sana na lazima tuonyeshe majukumu basi ya kupenda watoto hawa, hata kama hawana wazazi, hata kama wana matatizo fulani, hata kama wako katika vikundi vya yatima au vikundi vya kulelea watoto wasiokuwa na makazi maalum au na wazazi. Mpenzi mtazamaji, ongozana nasi katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, tukizungumza na watoto hawa, tukila nao, tukicheza nao, lakini kikubwa mpenzi mtazamaji ni kukuonyesha kwamba katika nchi yetu hii, kituo hiki cha Umbra Orphanage Center hapa Magomeni Mikumi ni kati ya vituo zaidi ya 1000 nchini Tanzania vinavyolea watoto wasiokuwa na wazazi. Kikubwa wakati tunatazama kipindi hiki, basi ifike wakati wa kutafakari kwa nini watoto wengi wanaongezeka ambao hawana wazazi. Je, ni wazazi kususia watoto? Je, ni kutokuwa na mpango maalum katika uzazi wa mpango na katika kukubaliana katika ndoa? Je, ni sheria ambazo hazifuati mkondo pale wanaume au wanawake wanapoamua kuwatekeleza watoto wao, na hakuna sheria katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ipo lakini haitekelezeki, nikiwa na maana sheria ya serikali hii haina meno. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanaachwa na wazazi wakitaabika. Mpenzi mtazamaji, ongozana nami, niko na Kim Magawa na Sam Sewando.
Fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse
Maraba. Mtazamaji, tumekwisha ingia katika eneo hili la kituo cha watoto yatima Umbra Orphanage Center, na mnasikia sauti za watoto hawa wanaimba mwimbo mzuri kabisa kutukaribisha, lakini kikubwa sio kipindi cha Mimi na Tanzania, ni kuwakaribisha Watanzania na kuonyesha kwamba kutoa ni moyo, usambe utajiri, lakini watoto hawa lazima wana hadithi zao. Tuwasikilize, ongozana nasi. Poleni na hongereni. Asante.
Magomeni wanasemaje? Hapa kazi tu. Safi. Okay, sisi tumekuja leo tunatoka, mimi naitwa Hoyce Temu. Na ni mwandishi wa habari, lakini vile vile nilikuwa mrembo wa Tanzania, nilikuwa Miss Tanzania mwaka 99 zamani.
Hongera sana.
Asante. Nani alikuwa Sasa hivi mimi ni mama na mtoto mkubwa kama Musini. Musini anaitwa Ruby. Lakini kila mwaka sisi tunapenda kutembelea, tunafanya vipindi sana vya jamii, kipindi cha Mimi na Tanzania. Kwa hiyo kila mwaka kabla hatujafunga mwaka tunaamua kwenda kwenye kituo chochote. Tunasema tunaenda kuona watoto waliopo, kuzungumza nao, lakini vile vile tunaonyesha Watanzania kwamba wanapokuwa mahali popote pale, hata kama yuko Iringa, yuko Mtwara, hakikisha anakwenda kutembelea kituo kama hiki, kuwaona watoto na vijana walioko pale, kwa sababu kikubwa ni kwamba wote nyinyi ni nani? Watoto wetu, si ndio? Ndio. Si kama Ruby tu. Kwa hiyo tunasema tuje tuwatembelee. Ndio kikubwa, tuseme tuwaletee na zawadi kidogo, tujumuike tule pamoja.
Asante.
Ndio kilichotuleta, sawa? Kwa hiyo hapa hamna mgeni rasmi hapa tu, niangalieni kama dada yenu na kina Muhsini kama nani? Mama. Au mama mkwe.
Aliunda urafiki na kadudu kamoja. Kale kadudu kakamwambia, rafiki yangu kichogo, tutaunda nyumba na manyoya ya ndege. Alfajiri na mapema tutapika ugali na kipande cha muhogo ndani yake karanga, oh karanga karanga karanga, oh karanga karanga karanga, oh karanga karanga karanga.
Mbona nyie hamcheki? Mama, labda utuambie kituo hiki kilianza lini na wakati kilianza kilikuwa kina lengo lake kubwa ilikuwa ni nini?
Kituo kilianza mwaka 2001. Lengo na madhumuni ni kusaidia watoto ambao wanaohangaika mitaani. Maana tunalea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Wanaoishi mazingira hatarishi ni vigumu sana kujua kwamba huyu mtoto hana baba na mama. Lakini ukija kutizama katika mtizamo, unaweza kukuta bora hata yatima anaweza kapata jamaa yake mahali ulikomtoa kule ambako alikopoteza maisha mama yake na baba yake, labda kulibaki ndugu na sababu yake inaweza ikajulikana. Lakini wenye mazingira hatarishi ambao ni wa kuokotwa, huwezi ukajua ni nasabu ya aina gani au katokea wapi, mwingine hujui hata ukoo wake. Unaweza kukuta mtoto ni mdogo, hana uwezo wa kujieleza. Maana mfano kama sisi kituo chetu kulea mtoto wa mazingira hatarishi mpaka atokee ustawi wa jamii au ameokotwa na polisi, na polisi hana ruhusa ya kuniletea mtoto mpaka apeleke ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ndiye ananiletea. Mwingine hajajua hata kuongea. Wengine sasa hivi tunao mpaka wanaingia darasa la 5, wengine wameshaingia sekondari, lakini pasina kujua ni wapi alitokea.
Takwimu zinaonyesha kwamba ukatili wa kijinsia, ukatili wa familia imekuwa ni moja ya vyanzo vya kufanya watoto wanaparaganyika, familia zinaparaganyika na watoto wengi kukimbia majumbani. Hili unalizungumziaje kama mlezi wa kituo?
Kama mlezi wa kituo, kutokana na ukatili wa ndani ya manyumba na ndoa zenye kuvurugika, yani ndoa ambazo hazijasimama vizuri, kwa kweli zinawatesa watoto. Unakuta baba na mama hawezi kuhasirika zaidi ya mtoto. Maana mtoto popote pale atakapokuwa atakuwa ni mgeni. Akiwa kwa baba kuna mama ambaye si mama yake, ni mgeni. Na akiwa kwa mama ana baba ambaye si baba yake, ni mgeni. Hivyo basi tulikuwa tunatoa wito kwamba watu wenye familia zao ambao baba na mama wana watoto wao wasifanye kukosana mpaka kufikia kiasi cha watoto kuhangaika kuishia mitaani.
Ndio maana watoto wanakuwa wengi mitaani.
Historia inaonyesha kwamba ongezeko la watoto yatima nchini Tanzania ni kubwa sana ukiangalia, ukilinganisha na miaka 5 iliyopita. Hili unalizungumziaje?
Watu wadumishe upendo. Iwapo ataondoka mkubwa, mdogo alee watoto. Iwapo ataondoka mdogo, mkubwa alee watoto. Lakini baba anapomaliza kuondoka, watu wanakaa kikao, unakuta kila mmoja anaanza kutoa hoja zake. Mimi kwangu nimebanana, huyu mimi kwangu siwezi, huyu mimi kwangu kuko hivi. Unakuta mtoto hata yule wa kumchukua anakosekana, na hali ya kuwa watu ni wengi, sababu ya upendo hakuna.
Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri husika wa wizara hii ambaye ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ungemwambia nini? Ungemuomba nini?
Naweza kumuomba usimamizi wa kuweza kutusimamia watoto kwa upande wa elimu, waweze kupata elimu.
Huu ni mwezi wa 12 na Januari watoto wanakwenda shule. Tuongelee school fees, uniform na mahitaji yao ya kila siku. Umejipangaje kuhakikisha watoto hawa wote tunaowaona hapa na wenzao hawa ambao hawako hapa wanakwenda shule kama watoto wengine?
Nimeshajipanga sana, lakini mapungufu yapo. Kama kawaida, hata kama una mtoto nyumbani, huwezi ukajipanga ukakamilika kwa kila jambo. Kujipanga tumeshajipanga vizuri tu, lakini mapungufu hayakosi. Unaweza ukapata uniform za shule, lakini bado viatu hujakamilisha, au kama nilivyoongea mabegi bado hujakamilisha. Kwa hiyo tunaangalia huko mbele itakuwaje.
Lakini ni vitu gani ambavyo sasa unadhani unavihitaji wakati kipindi hiki kinaruka, labda watazamaji waweze kusaidia watoto wao waendelee na shule?
Kwa sasa hivi nahitaji ada kwa watoto ambao wako private. Nahitaji kupata account book, ulimu na mabegi ya shule, kisha na viatu vya shule, uniform. Namshukuru Mungu tayari tumeshaandaa. Gharama zake kwa kweli zinaweza zikagoda kwenye 3,080,550.
Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi, tuko katika kituo hiki hapa Magomeni, kituo cha Umra Orphanage Center, tukizungumza na mama yetu mlezi wa kituo hiki. Lakini kikubwa ni watoto na vijana walioko hapa ambao wamekuwa wafaidika wa msaada huu wa kituo hiki. Lakini kama ilivyo ada, changamoto hazikosekani katika maendeleo na katika mafanikio ya chochote kile, na mama huyu basi ni moja ya wale wanaosogeza mikono yao kusaidia jamii, kusaidia serikali katika kuhakikisha watoto kama hawa wanapata haki yao, kwani watoto kama hawa wana haki ya kuishi, haki ya kupendwa, haki ya kusoma na haki ya kucheza muda wote ule wanaohitaji. Mpenzi mtazamaji, ongozana nasi, usiondoke. Tutakuwa na hapa na watoto hawa kwa muda. Kipindi ni Mimi na Tanzania.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea hapa jijini Dar es Salaam, katika eneo hili la Magomeni Mikumi Umra Orphanage Center. Sasa tunazungumza na baadhi ya vijana ambao wamepata mafanikio katika kituo hiki. Labda ujitambulishe, unaitwa nani na ulivyojua kwamba katika kituo hiki ulikuwa una miaka mingapi?
Mimi naitwa Alius Anton, nimekuja hapa kituoni nikiwa bado mdogo, nimesoma hapa hapa, nimaliza shule form 4, nikaenda Iringa, nilikuwa nasoma Malangali High School form 5 na form 6. Kituo kimenisaidia, lakini pia nikiwa hapa hapa nimefaulu kwenda chuo kikuu Mzumbe University Morogoro, na nikawa nasoma chuo, kituo kilinisaidia mpaka nikamaliza.
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea sheria, digrii ya sheria. Nimaliza mwaka huu 2016 mwezi wa 7.
Na toka umemaliza shule, kwa hiyo kituo kwa kinakulipia kila kitu, ada, vyakula, malazi, kila kitu cha elimu yako.
Kituo kilikuwa kinanisaidia, lakini na pia na bodi ya mikopo. Ilikuwa inanisaidia kiasi kidogo na kituo pia kinanisaidia nusu.
Na baada ya kumaliza shule mpaka leo mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, ni miezi kama 5 hivi, umekuwa ukitafuta kazi, una mpango gani?
Mpango wangu nilikuwa natafuta kazi, ninaomba wadau wote ambaye kama kuna kazi waweze kunisaidia. Kazi yoyote kama ninahusisha sheria au ni kazi yoyote nyingine ambayo ni tofauti na sheria. Ninaweza kufanya kazi yoyote ili mradi niingize kipato chochote ambacho naweza kikanisaidia mimi, lakini kikawasaidia pia wenzangu, kwa sababu nikipata mimi pia naweza kuja kusaidia wenzangu.
Vituo vya yatima nchini Tanzania vimekuwa vingi sana, na hii inatokana na baadhi ya familia pindi wazazi wanapokufa, ndugu jamaa na familia hukimbilia mali na kusahau utu au kizazi kilichopo au watoto waliozaliwa. Wewe kama mwathirika wa tatizo hili, wa janga hili la watoto wa yatima ambao wamekuja kulelewa hapa, unawaambia nini walezi, ndugu jamaa na marafiki pale mtoto anapofiwa na wazazi wake?
Pale mtoto anapofiwa na walezi wake, mimi nashauri kwamba kama kuna ndugu wana uwezo waone kama ule ni mzigo wao, wawasaidie wale watoto ambao wamebaki, kwa sababu watoto wale hata kama hawana baba au mama, ni lazima wanahitaji mahitaji mengine ya msingi ya maisha kama kwenda shule, kupata vyakula, kupata sehemu ya kulala na mavazi pia. Kwa hiyo wasiwatupe au kuwatelekeza watoto, kwa sababu watoto wengi ambao wanalelewa kwenye vituo vya watoto yatima unakuta wengine wametelekezwa mitaani, kwa hiyo wanakotwa na polisi. Wengine wanasema wazazi wao walikuwa nao wakawapoteza, wakapeleka labda Kariakoo, wakawaacha huko, wakawapeleka sehemu za mikutano wakawaacha huko, au wengine makanisani au misikitini wakawaacha huko. Kwa hiyo ukuta watoto wanahangaika. Kwa hiyo naomba kama amebaki mlezi mmoja au mama au baba, asimtelekeze yule mtoto au watoto, baada yake atafute kila njia kumsaidia yule.
Wewe kama mwanasheria, umesomea sheria, sasa uko tayari kuifanya sheria hii kivitendo. Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri wa sheria Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, ungemshauri nini au ungempa tip gani kuhusu wazazi au walezi, tuseme walezi wanaobaki, watoto wakishafiwa na wazazi wao? Walezi wengi, ndugu jamaa wamekuwa na tabia ya kuchukua mali za wazazi wale waliofariki na kuwatimua watoto waende mitaani na kuwatelekeza. Ungemshauri nini waziri wa sheria?
Mi kama mimi nimemaliza sheria, ningemshauri waziri kwamba itengenezwe sheria kali, kwa sababu sheria zipo, lakini ufuatiliaji unakuta wenyekiti wa mitaa, wenyekiti wa vijiji wanakula rushwa wengine. Kwa hiyo sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu sheria hizo ambazo zinazuia zipo. Kwa hiyo ile sheria ichukue mkondo wake, wale watu wafikishwe mahala husika.
Shukrani yako kwa Umra Orphanage Center, unawaambia nini?
Mimi kwa kweli namshukuru sana mkurugenzi wa kituo cha Umra Orphanage Center. Nashukuru pia wadau mbalimbali ambao wanajitokeza kuwasaidia watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu, ambao wanakaa hapa Umra Orphanage Center, lakini ambao wanakaa vituo mbalimbali Tanzania. Na washauri wa Tanzania wote waendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu watoto ambao ni yatima ni watoto wa jamii yote nzima ya Tanzania. Kwa hiyo wasiachie watu baadhi mzigo au kuona kwamba wale wasaidiwe na watu wa rika fulani. Mtu yote kama ana chochote anaweza akatoa kwa ajili ya watoto wale.
Mtazamaji, huyo ni mmoja wa vijana ambao ni matunda ya kituo hiki cha Umra Orphanage Center. Amemaliza sheria, degree yake katika chuo cha Mzumbe. Sasa anasema yuko tayari kufanya kuiweka elimu yake katika elimu ya vitendo na katika kupata kazi na kujikimu. Lakini ndio hivyo, tunaelewa kwamba ajira Tanzania imekuwa ni kama upatikanaji wa maji katika jangwa la Sahara. Labda tumuulize angependa kufanya nini kama ikitokea wakati anasubiri kupata kazi. Kuna kitu, una idea yoyote ya kufanya biashara yoyote kama mtu akisema anakupa mtaji?
Nina idea na nilikuwa nina business plan, nilikuwa nimeandaa mradi wa kufuga kuku wa mayai na nyama ambao nilipiga jumla ni shilingi milioni 5.5. Lakini mtaji bado ndo shida.
Mtazamaji, hivyo ndo vichwa vya baadhi ya vijana wakiwezeshwa, wanasema wanaweza, wamewezeshwa elimu, kwa hiyo sasa wanaomba wasaidiwe mradi, tayari ana business proposal yake mkononi. Mpenzi mtazamaji, basi tumsaidie kijana mwenzetu tuweze kuleta maendeleo na gurudumu la katika taifa hili la Tanzania. Sasa tutazungumza na mmoja wa msichana ambaye naye ni mmoja wa wafaidika wa kituo hiki cha UMRA. Sasa ujitambulishe, unaitwa nani na unasoma wapi na uko darasa la ngapi au form gani?
Naitwa Faima Mohamed, nimemaliza la saba mwaka huu, mwakani natarajia kuingia form 1.
Unakumbuka ulikuja lini hapa? Ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuja nikiwa na miaka 4 mpaka sasa hivi na miaka 14.
Unasoma wapi?
Nimemaliza shule ya msingi Karume, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimefaulu shule ya sekondari inaitwa Makulumla.
Uko wapi?
Iko Mwembe Chai.
Kwa hiyo unaanza Januari? Una ndoto ya kusomea nini? Unataka kuwa nani?
Nataka Mungu akinijalia inshallah baadaye nataka kuwa hakimu wa kutetea haki za watoto. Ndio.
Kwa nini umeamua kutetea haki za watoto? Ni kitu kizuri sana. Lakini ni nini ambacho kimekufanya ukaamua kutaka kusomea hilo eneo?
Kwa sababu nikiangalia hata huku nyuma kidogo, bibi yangu akinikumbusha kumbushia kidogo maisha yangu nilipotokea, ndio maana nimeamua nikija kuwa mkubwa niwe na mimi niweze kutetea watoto wenzangu hata katika jamii. Pamoja nilipokuwa nasoma nao, ukiwa nazunguka unaona watoto wanavyonyanyasika, wengine wanavyofanywa kitendo kibaya. Ndio maana nimeamua baadaye Mungu akinisaidia niwe hakimu wa kutetea haki za watoto.
Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri anayehusika na watoto ambaye ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ungemwambia nini?
Cha kwanza ningemshauri watoto waangaliwe, sio tu yani watoto waangaliwe, sio na mzazi mmoja, wote kwa jamii. Wapende kama watoto wao na waone au ni baadaye ndio taifa la kesho.
Na kwa wazazi ambao wamekuwa wakinyanyasa watoto wao, au wazazi ambao utakuta mzazi ni mmoja anamnyanyasa mama akiolewa, au mama wa kambo, baba wa kambo, wanakuwa hawawalei watoto sawa na wale watoto ambao wanaishi na wazazi kamili, unawapa ujumbe gani?
Na hapa ujumbe wapende watoto, manake saa ingine unavyowatesa baadaye ndio huyo huyo baadaye utakuja kumpigia magoti atakayekusaidia. Lakini kwa sasa hivi unavyomnyima haki yake kama ya msingi kama kusoma, baadaye aende shule, saa ingine mzazi mwingine anamuhimiza mtoto aolewe, saa ingine mtoto mama anakuwa na mtoto wake anamwambia mtoto asiende shule, amlee huyo mtoto mdogo ambaye alikuwa amemzaa. Kwa hiyo mimi nashauri wazazi wapeleke watoto shule, sababu watoto ndio taifa la kesho la baadaye ambao watakuja kutusaidia sisi pamoja na Tanzania nzima.
Unawashauri nini watoto wadogo ambao wakinyanyasika hawajui mahali pa kwenda kukimbilia?
Mimi kama dada na pia mmoja anapenda watoto, nawashauri wasijisikie kwanza wanyonge. Saa ingine hata kama mfano akiwa anapigwa na mzazi wake, saa ingine anaweza akasaidiwa na jirani. Pia unajua jirani ni mtu mzuri. Asaidiwa na jirani, saa ingine akaenda kwa mwenyekiti au kwa ustawi wa jamii, pia anaweza akapata msaada.
Aya, sasa swali langu, hii ni test. Nitajie mwanamke kiongozi ambaye unampenda sana na kwa nini? Tanzania au Afrika au duniani?
Kiongozi ninayempenda mimi ni Mama Salma Kikwete. Manake naye pia alikuwepo mmoja wake katika wanawake kutusaidia katika sisi hapa kituo, kama nini vitu vya shule, chakula, siku ya Idi kutuvalisha, Ramadhani kutulisha. Hilo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie kuwa na moyo huo huo na asishie hapo hapo, aendelee.
Kila la heri.
Amen.
Sasa labda uwaambie watazamaji una mpango gani wa kuhakikisha kituo hiki kinaendelea kuwepo hapa na kuendelea kusaidia watoto hawa na wengine ambao wanaendelea kuja. Kituo cha watoto 90 sio mchezo, lakini mpango wake ni nini? Maanake huwezi kuwa kila siku unaendelea kutembeza bakuli.
Sasa hivi kituo kimebuni na viongozi tufanye kazi ya kuweza kujikita katika ulimaji wa mboga za kumwagizia pamoja na ufugaji wa kuku wa mayai na nyama, ili Tuache kufanyia kazi za mbali kama wanavyosema fimbo ya mbali haiui nyoka, kwa sababu tunapolimia mbali vyakula vingine vinaondoka bila kujua vimepita wapi. Inabidi mpaka uwe na nguvu kama nilivyokuwa nazo zamani. Naweza nikamka asubuhi nishafika Dakawa, jioni nisharudi hapa. Sasa hiyo imepita. Naomba watazamaji waweze kutusaidia katika kituo cha Umra, mwenye mabati, mwenye sementi, mwenye nyavu, kwa sababu nyumba ya kuku inataka nyavu, mwenye sementi na vitu vingine ambavyo vinahusika kwenye ujenzi. Inabidi tujenge mabanda, kitu ambacho tumeshafaidika, tumeshafanikisha, tumepata kuchimba maji, kwa sababu kila kitu kinaongozwa na maji. Hakuna kazi inayofanyika bila maji. Maji tumefanikisha, tumeyachimba na ardhi ipo ya kutosha ambapo tunataka kwenda kufugia. Na ununuaji wa vifaranga, bajeti yetu imegota katika milioni 23,880 ili tuweze kuwafanyia miradi ya karibu ambayo inatoa matunda kila siku. Maana unapomaliza kuwa na kuku wa mayai, nafikiri kila siku visente vya kuwasaidia vitapatikana. Unapomaliza kuwa na mboga za kumwagizia, ni kila siku mboga inavunwa kila siku iendayo mkwamu. Hivyo ndivyo tulivyobuni. Hilo tu ndilo tunaloliomba ili tuweze kuendeleza watoto wetu katika upande wa elimu na vitu vingine, kula na kuvaa. Basi natoa shukurani yoyote yule ambaye anajua alishatembelea kituo cha Umra Orphanage, sina budi ya kumwombea kwa Mungu, Mungu amlipe malipo mema. Maana ninapoongea mimi sina uwezo wa kuweza kulea watoto 98 kwa mkono wangu mwenyewe. Ni watu, viwanda na mashirika mbalimbali ambao walishatupa msaada yao. Kama wananisikia, mimi natoa shukrani yangu, nasema asanteni, Mungu awalipeni wote kwa ujumla.
Naomba utaje namba za simu tafadhali, watu waanze kukuchangia.
Mimi namba yangu ni 0754 94 84 20. Ninayo namba nyingine 0755 33 66 07.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea hapa katika kituo cha watoto yatima kinachoitwa Umra hapa Magomeni, jijini Dar es Salaam. Tunafika tamati ya kipindi, lakini kikubwa ni kwamba katika kusherehekea sherehe mbalimbali, sio Maulidi ama Krismasi, tuende kuwakumbuka watoto yatima, watoto wasiokuwa na uwezo, watoto wa mitaani, kwa sababu hii ndio baraka yenyewe. Anasema unaopatacho basi usikitumie mwenyewe, ukumbuke kuna kundi kama hili. Ukiangalia pia kuna makundi mengi kama ya wazee na makundi mbalimbali ya watu wasiojiweza. Nikuage siku ya leo, mama amekwisha toa namba za simu, tuanze kuchanga sasa, na kama hatuwezi kumchangia kwa chochote, sio lazima pesa. Mmemsikia akisema anaomba mabati kwa wale wenye nguo. Umeona watoto hapa nje, kuna uwanja mkubwa tu ambao watoto wanahitaji kucheza. Sisi leo tumewaletea mipira na jezi, lakini tunategemea basi kuona mnawaletea vitu zaidi pamoja na vyakula na vitu mbalimbali. Niwaage siku ya leo, niseme muendelee kusherehekea sherehe zenu kwa raha na usalama, lakini mkiamini kwamba Tanzania yetu tutaijenga wenyewe kwa kusaidia watoto na kuwafanya wawe wetu muda wowote, wakati wowote, kama tunavyofanya sasa hivi. Nikuage, naitwa Hoyce Temu, niko naye Kim Magawa, Sam Sewando, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji.
Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli, HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.